Umeanzisha mchakato wa kufunga na kuchukua usukani wa majumba na vipande vya ardhi vinavyodaiwa kwa madeni na kaunti. Kwa mujibu wa usimamizi wa jiji la Nairobi, zaidi ya majengo 200,000 yanadaiwa na kaunti, hatua ambayo kaunti hiyo imechukua ili kufanikisha ukusanyaji wa kodi kikamilifu. Kaunti ya Nairobi imetangaza kuchukua usimamizi wa majumba hayo na kukusanya kodi hadi deni lao litakapokamilisha. Isitoshe, kaunti imetangaza kuwa asilimia 20 pekee ya majumba yaliyo Nairobi ndiyo yanaitii amri ya kulipa kodi kwa jiji, zoezi ambalo limeanza sasa. Kaunti ya jiji linatarajia zaidi kuendelea na ahadi hiyo na kukusanya kodi zaidi.
We are clamping down on plot number 209, which has a here, which owe the county around 4 million shillings. So the activity essentially is that we are going to put on the building that this now belongs to Nairobi until all the debts have been cleared. Then we are going to get into the buildings. We are going to register all the tenants into our Nairobi Pay system, and we are going to teach them how to make payments. Every single end of the month, we will expect them to be remitting their rents to Nairobi City County Government until these properties are fully paid up. We will do this clamping on both commercial and residential buildings because there are residential properties where the owners also do not make payment. Out of 255,000, 56,000 properties, only 50,000 have complied. So we have 200,000 properties that have outstanding rates.